Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika nchi ya Tanzania ni kuhusiana na tuzo ambazo ziliweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, ambapo kwa upande mwingine siku ya jana tuliweza kushuhudia baadhi ya wachezaji wa kuibuka videdea katika tuzo ambazo ziliweza kutolewa katika ligi kuu Tanzania bara iliyomalizika msimu uliokwisha, ambapo msimu huo ulikuwa ni msimu wa mwaka 2020 2021, huku bingwa akiwa ni Simba Sports Club. Kwa upande wa Simba siku ya jana tuliweza kushuhudia waliweza kuzawadiwa kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania kwa kuwa bingwa wa Vodacom Premier League, na kwa upande mwingine tuliweza kushuhudia Simba Queen na wao waliweza kupewa kiasi cha shilingi milioni 15 kwa kuwa mabingwa wa Serengeti Premier League, ni ligi kuu ya wanawake nchini Tanzania. Sasa moja kati ya stori kubwa ambayo iliweza kuibuka siku ya jana ni kuhusiana na tuzo ambazo alizokuwa akiwania mchezaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, bila kumsahau Luis Jose Miquissone, ambapo kwa upande mwingine Luis Jose Miquissone amebahatika tu kutajwa sehemu ya kikosi cha timu bora cha Premier League, na kwa upande mwingine Miquissone alikuwa akiwania tuzo ya mchezaji bora wa kombe lile la Azam Federation Cup, lakini Miquissone aliweza kupigwa chini na tuzo hiyo akabeba Faisal Salum almaarufu kwa jina la Feitoto. Eh bwana, kabla hujaendelea kwa kilichojiri kwa Chama, tuambie kwa upande wako, kati ya Feitoto pamoja na Luis Jose Miquissone, nani ana deserve ama nani anastahili kuchukua ama alistahili ama angestahili kuchukua tuzo ya mchezaji bora wa kombe la Azam Federation Cup? Turudi kwa kilichojiri kwa mchezaji Clatous Chota Chama, Triple C Mwamba Lusaka. Chama tuweza kuona aliweza kupata bahati ya kuingia katika kinyang'anyiro cha kugombea kiungo bora wa Vodacom Premier League, ambapo walikuwa ni watu watatu, Chama akiwa anatokea Simba katika msimu uliomalizika, Chama pamoja na Mukoko pamoja na Feitoto. Lakini kwa upande mwingine Chama aliweza kuini tuzo ya kiungo bora. Ukiangalia ni mchezaji ambaye alihusika katika magoli mengi ya Simba msimu uliopita na mchezaji ambaye aliweza kutengeneza assist nyingi. Sasa swali linakuja, turudi katika kipengele cha mwisho ambacho watu wengi walistahili kwamba huenda Chama ndiyo aliyostahili kubeba tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Ukiangalia katika kinyang'anyiro, Chama alikuwa akigombania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara, yani MVP player, most valuable player, ambapo katika tuzo hizo alikuwa yeye Chama, John Bocco pamoja na Mukoko Tonombe wa klabu ya Yanga. Lakini mchezaji John Bocco ndiye aliyeibuka kidedea, yani mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliomalizika. Sasa ikaibua maswali kwa wachambuzi wengi na kuona kwamba hawajamtendea haki mchezaji Clatous Chama, kwa sababu ukiangalia mchezaji ambaye alihusika katika magoli mengi ya Simba zaidi ya John Bocco. Ukiangalia John Bocco ndiyo aliibuka kidedea akifunga mabao 16, lakini alitoa assist 6 tu. Kwa hiyo alitoa assist 2, kwa hiyo ukijumlisha magoli 16 unapata ni alihusika katika magoli 18 tu katika msimu wote uliomalizika. Lakini Chama alihusika katika mabao 23, kwa maana kwamba alitoa assist pamoja na kufunga mabao 10 huku akitoa assist 13. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye alihusika kwa namna moja nyingine katika magoli mengi ya Simba Sports Club. Sasa turudi kwa kile ambacho Chama ameweza kukisema baada ya kukosa tuzo hizi, kwa sababu kwa upande wake mwenyewe Chama aliona kwamba anastahili kushinda tuzo hii. Kwa nini wamuhujumu? Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Clatous Chota Chama the Triple C Mwamba Lusaka ameweza kuposti ujumbe unaosema hivi: "It's coming home." Hapa aliweza kuposti tu picha ikimwonyesha Barbara Gonzalez akipokea tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa Chama anasema hivi, "It's coming home," akimaanisha kwamba tuzo ile inakuja nyumbani kwake. Akaandika hivi: "I'm honored to be recognized as the best midfielder for last season Tanzania Premier League," akisema kwamba ana furaha sana kutambulika kama mchezaji bora, yani kiungo bora wa ligi kuu Tanzania bara msimu uliomalizika. Kwa hiyo Chama ameweza kufurahia sana kutajwa kama kiungo bora. Kwa hiyo Chama anaendelea kusema hivi: "I also congratulate all nominators and the winners from other categories, especially my former colleague from Simba Sports Club," akimaanisha kwamba anawapongeza wale watu wote ambao walikuwa wakigombea tuzo hizi, bila kusahau wale wote waliochukua, walioibuka videdea. Kwa hiyo kwa upande mwingine katika kila kipengele ambacho mtu alikuwa anagombea, basi Chama ameweza kumpongeza, lakini kwa upande mwingine ameweza kuwapongeza sana kikosi cha Kwa wale wote ambao walikuwa wakigombea na wote walioshinda. Kwa upande wa chini Chama kama hivi: May God continue guiding and blessing us abundant to continue enjoy our careers and live to the fullest, akimaanisha kwamba anamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki watu wote wale wenye vipaji vyao, waendelee kuvitumia ili viendelee kuwapa msosi, viendelee kuwatunza katika maisha yao haya ambayo kila siku, kwa sababu wao wenyewe wanafurahia kuwa na kipaji. Ukiwa na kipaji basi ukitumie kwa mujibu wa Chama. Chama ameweza kusema hivi: Thank you Madam Barbara for representing me and special thank you to the fans and the organizer, akimaanisha kwamba anamshukuru Barbara Gonzalez kwa sababu ndiye alienda kupokea tuzo yake. Amemshukuru sana kwa kumwakilisha, pia anawashukuru wale watu wote ambao walikuwa wakimsupport katika kipindi hiki cha kupokea tuzo yake. Ni maneno mazito kutoka kwa Chama akijaribu kurudisha fadhila kwa TFF baada ya kupokea kile kikombe ama baada ya kupokea ile tuzo ya kiungo bora wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa swali ambalo tunaliacha kwako wewe mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Top 5 Media. Je, Chama alistahili kuwa mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara ama ni John Bocco ama ni Mukoko Tonombe? Kwa sababu walikuwa wanagombea watu watatu. Dondosha maoni katika session ya comment hapo chini, kisha tutakuja kuzipitia comment zako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.